Bana, mambo vipi? Naomba nikukaribishe katika interview ya budget ya mwaka 2022 2023, na ni juzi tu tumeona bungeni namna ambavyo wabunge wamepitisha budget ya mwaka huu hapa na mwaka ujao. So ni interview yetu ya kwanza kufanya baada ya budget ya wabunge kuipitisha, na tuko zetu Kahama. Ni tour ambayo tumekuja kuifanya sisi kama Kalungwa TV kuhakikisha kwamba tunakusogezea vile ambavyo wewe unatakiwa kuviona na mbali zaidi kukufikia popote pale ambapo unapatikana, iwe Kahama, iwe Tabora, iwe wapi, sisi tunakanyaga tunafika, inakuwa safi. Bwana, mimi naitwa Kababa, ukiniita Chifu Mswati inakuwa safi. Nyuma ya kamera yuko Kimoko, my man man. Bwana, tumepiga kambi leo na kukutana na mshikaji huyu hapa, anafanya sanaa ya maigizo. Bwana, atajitambulisha mwenyewe kwa majina then tutaruka naye, inakuwa safi sana. Bwana, mambo yanakuwaje?
E bwana fresh.
Shwari.
E bwana mzuka.
Bwana, umepotea, umetukimbia kwanza, umekuja kutokomea huku. Kuna nini hapa katikati mzee?
E bwana, ukiona ukimya mwingi kumbuka kuwa kuna kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kupotea huko kuja huku kuna jambo kubwa sana.
Kwa kule umekimbia nini?
Huko sijakimbia kitu, lakini ni masuala tu ya kazi. Ina maana ukihama sehemu kuja sehemu ni unafuata kazi vile vile.
Haina noma. Basi waambie wanao pale unaitwa nani alafu unadili na nini?
Au sio? E bwana, mimi sio mgeni sana kwenye macho ya watu, masikio ya watu. Mimi bwana naitwa Director Mick. Mickey Daddy ya.
Bana, Director Mickey, career yako ya kudirect movie umeanza mwaka gani na ilikuwaje wakati unaanza? Changamoto ni zipi? Kwa sababu tunajua kwamba madirectors mnapitia changamoto nyingi sana.
Ya, unajua kila kazi na ugumu wake, na mimi kuanza kwangu ku direct movie ilikuwa mwaka 2012. Kwa hiyo tukipiga hesabu haraka haraka hapo ni miaka mingi sana inakuja.
Movie unaweza kuikumbuka ambayo ulifanya ya kwanza?
Movie yangu ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni Kibubu cha Damu. Kibubu cha Damu ndo movie ambayo kwa mara ya kwanza mimi na direct na isimamia mpaka inatoka.
Ile movie ilishutia wapi?
Ilikuwa Shinyanga mjini. Yeah.
Story yake ilikuwaje? Unaikumbuka kidogo?
Story yake sasa naikumbuka sana, lakini nahisi watu wanaifahamu. Kwa hata nikielezea itakuwa kama nafanya tu marudio.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunavijua madirector huwa wanapata hasira sana ni kuona msanii anachelewa location. Hiyo umekutana nayo mara ngapi na inakuwaje? Unakuwaga mkali sana msanii akiwa amechelewa location?
Kwanza nikwambie tu kitu kuwa madirector waga sio wakali. Ila watu ambao tunawadirect ndio huwa wanasababisha director anaonekana mkali.
Sasa hapo unakuwa mkali, unakuwa unasababisha uonekane mkali.
Ni kusababishwa, ina maana
Kwani ukali unatokana na nini bro?
ukali unatokana na hasira.
Okay.
Hasira ikiwepo hapo ndio ukali unakuwepo.
So ilikuwaje wakati unakutana na msanii anachelewa kuja location?
Ni hiyo uwaga iko mara nyingi sana, ni tatizo kubwa la wasanii wa kibongo. Ya unakuta yani hawezi kwenda na muda kwa sehemu yoyote ile. Sababu yani karibia mimi kazi zote, project zote ambazo nimefanya, yani hayo matatizo yapo tu. That's why nakwambia yani location lazima tu asila iwepo, uwe mkali. Ndio maana sisi wakati mwingine asilimia kubwa waga tunaitwa wakali, sababu yani haiwezekani yani unaanzisha project ikamalizika bila kutia ukali pale katikati.
Pale katikati. Kwa sababu watu wanaonekana kama hawazingatii.
Hivyo yani.
Hauoni kama ndio inasababisha labda nidhamu na ile imani ya msanii wetu kufika katika malengo yake anayoyatarajia inakuwa inapungua au inapotea?
Hapana, unajua kila sehemu lazima utie msimamo. Kwa yani pale ambapo unatia msimamo sasa ndo pale ambapo unajikuta unamsaidia msanii, lakini yeye pasi kujua yani anakuchukulia kama vile labda unakuwa mkali, unamdisturb, lakini mtu anapokuwa mkali au director anapokuwa mkali location ni katika ile kutaka apate kitu bora.
Kuna haya malalamiko ambayo watu tukiwa tunaangalia nao movie, chochote kitakachopita pale utasikia director bwana, huyu director huyu ndo atakuwa amefanya hili jambo, huyu director, au unaongopa. Lakini ni miongoni mwa malalamiko ambayo yamekwenda viral sana na kuonekana kama filamu zetu za kibongo hazina maana kulingana na story pengine mpaka na kudirect movie zenyewe. Madirector huwa mnakwama wapi mpaka tunaonekana filamu zetu ni za low quality sana?
Kwa mimi hapo kusema hapo naweza nikawa nisiwe na comment, sababu kazi zangu mimi hazijawahi kuonekana raw quality sehemu yoyote. Sema kuna watu baadhi ambao wenyewe wanajikuta wanafanya vitu raw quality ndo wanaochafua game ya Bongo Films. You know,
Wewe hujawahi kupata malalamiko kwamba movie yako moja imeenda hivi na hivi?
mimi sijawahi kwa kweli. Yaani wewe ndio umekuwa wa kwanza, labda wewe uniambie kama kuna movie ambayo mimi nimedirect unaijua imekuwa na malalamiko.
Zimekuwa movie nyingi zinachezwa za mandhari, yaani tuseme story fulani za kichawi, aidha za kiganga.
Zinaonekana kama zinafanana fanana na madirector ndo mnapewa hii kesi kwamba nyinyi ndo mnasababisha tunatengeneza vitu vinaendana endana sana.
Yeah. Hapana. Unajua hapo tukisema hivyo kuna tuanzie kwa story writer kwanza. Unajua story writer wakati mwingine tunakuwa hatuna vitu vipya, hatuna creation mpya katika uandishi wetu. Mimi ukiniletea story umeandika, siwezi nikaibadilisha sana zaidi ya kuidirect jinsi ambavyo wewe umeandika.
Kwani director hawezi kuchagua character nani acheze wapi na nani acheze wapi kulingana na story aliyoletewa?
Inawezekana, lakini sasa wewe umesemea story zinafanana. Kwa hapo mimi nikiweka cast hii hapa, sidhani kama inabadilisha story. Zaidi tu ya uchezaji wake ndo utakuwa unanogesha story labda au unaharibu story.
Kwa hiyo wale majini wanaovuka barabara huwa ni tatizo la nani? Bana, kuna majini huwa wanavuka barabara, nasikia wanaangalia kushoto na kulia. Na afadhali nimekutana na director, yeye atuambie yule ambaye huwa anamfanya jini avuke barabara ni nani? Eti hii huyu hujakutana naye hata kuna mitandao ya kijamii?
Hiyo nakutana nayo sana, lakini unajua mtu hajajua kitu. Labda niwaeleweshe watazamaji ambao wanaangalia Kalungwa TV sasa hivi.
Na ndo sababu ya leo sisi kukutafuta wewe ili utueleweshe wale wanaovuka barabara inakuwaje, nani anawaamrisha?
Unajua wabongo tuna tabia ya kukalili vitu. Niseme nao kabisa hapo hapo wananiangalia. Sisi wabongo tuna tabia ya kukalili vitu. Movie ambazo nyie mnazisema sasa hivi, jini anakatisha na luka barabara anaangalia huku na huku, so za sasa hivi zilikuwa za nyuma kipindi kile cha watu fulani sitowataja. Zamani sana yani. So sasa hivi fuatilia tu blaza. Kababa, fuatilia ndugu yangu, angalia sasa hivi tunavyonyosha. Sio hivyo ambavyo tumekalili nyuma. Kwa huku kumekuwa na hiyo ya kwamba bongo movie bwana hamna wanachofanya sijui nini, sababu ya vitu vya zamani ambavyo vilikuwa local, so sasa hivi ambavyo tunafanya creation zetu sasa hivi zinakuwa ziko juu sana.
Game ya filamu sasa hivi imefikia wapi?
Mimi ninavyoona game ya film especially bongo ni tume improve kwa kweli, sababu kwa sasa hivi tukiangalia film za kipindi cha nyuma kama nilivyokuambia zimekuwa na creation kubwa sana tofauti na nyuma. Sasa hivi tumesogea sehemu, yani game imekuwa kifupi imekuwa ya imekuwa sana.
Imekuwa sana. Lakini inakuwa huku bado wasanii hawapati hela, madirector hampati hela. Hii kauli tunakutana na msanii wa maigizo mtaani. Leo nitasema kila kitu kwa sababu nimekutana na wewe. Bana, huku mtaani tunapishana na msanii wa maigizo. Yaani ukimwangalia na unavyomtazama kwenye movie ni watu wawili tofauti. Inaonekana kabisa kwamba hela anaopata eza ni ndogo au hapati kabisa. Kazi tunafanya, hela zinaenda wapi? Au hatulipwi?
Kulipwa tunalipwa na filamu bongo zinalipa sana, lakini inabaki sasa ni akili ya mtu. Unajua mtu hata kama anafanya kazi mgodini, anafanya kazi kwenye sehemu ambayo anaingiza kiasi kikubwa, inabaki ni akili yake kwamba aitumiaje ile pesa. Huenda wanapata pesa wanapeleka kwenye vitu vyao ambavyo wanajua wenyewe. Sababu ukisemea kwamba ukikutana na msanii na kwenye TV ni tofauti, huenda na mtu anajenga nyumbani anaamua jiweke tu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikampangia mtu anapata pesa kwenye filamu apeleke labda kwenye kujibrandi mavazi au nini. Kwa hiyo pesa ipo blaza kwenye filamu, asikudanganye mtu kwa kweli.
Directors wengi hawana watu ambao wanafanya nao kazi common.
Okay.
Anaweza leo akalala akaamka anafanya kazi na huyu, akilala akiamka anafanya kazi na huyu.
Sawa.
Yes, na ndio maana nikataka kujua kwa upande wako wewe kama director wa movie kutoka mkoani Shinyanga, inakuwaje? Hii ni dhambi kwani mtu kutembea na kikosi ambacho anafanya nacho kazi?
Mimi kama mimi binafsi nipo kwenye timu fulani ambao ni kundi. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sasa hivi hapa nyuma yangu kuna kundi kubwa sana ambalo natembea nalo. Labda niingie moja kwa moja, hilo kundi linaitwa Uga Art Film. Kwa hiyo mimi toka nimetoka Shinyanga nimekuja huku sijawahi kuhama crew. I mean na crew moja tu ambao nafanya nao kazi.
Director, mnaonekana mna skendo nyingi sana za kutembea kimahusiano na miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana labda kwenye moja ya kazi ambayo unakuwa unafanya. Ina ukweli?
Unajua masuala ya mahusiano blaza, hiyo ni swala pana sana ambapo tukianza kuliongelea hapa sasa hivi tutachukua karibia vipindi vinne mbele. Kwa
Linaonekana tunaharibu karia za watu sasa.
hapana, sasa huku tumeingia sehemu nyingine sababu masuala ya mahusiano ni maamuzi ya watu fulani. Huwezi ukamlimit mtu asiwe amekuwa na hisia na mtu fulani umlimit eti wewe usiwe naye, hapana. Lakini inabaki tu ni ile mipaka ya kazi lazima iwepo.
Kuna kikundi kimoja nilishawahi kukiona mahali. Aidha nisiseme kikundi, kuna movie moja niliona wakati inashutiwa. Director alikuwa na mahusiano na msanii. Sasa wamezinguana let's say jana usiku.
Wameleta yale maugomvi yao mpaka kwenye nini? Kwenye kazi, kazi haziendi, watu wengine wameshindwa kufanya kazi. Na ndio maana nimejaribu kukuuliza kwamba mahusiano unajua yanaharibu sana kazi za sanaa hasa za maigizo. Lakini kama umesema mpenzi wako ni mama yako basi sawa, ila ipo siku unajua tutakubamba tu. Kwani tatizo liko wapi bwana? Tutabambana tu siku moja. Bana niambie, toka upo Uga sasa hivi umeshafanya kazi ngapi na zimekufikisha wapi?
Toka niko Uga sasa hivi kazi official zilizotoka ni kazi kama 3 toka mimi niingie hapa, lakini kuna project nyingi pia ambazo ziko zinakuja mpaka sasa hivi. Sehemu ambapo nimefika mimi ni kwamba mnaona wenyewe utofauti kati ya Mickdady wa kipindi kile sijaingia Uga na wa sasa hivi ambapo nipo Uga. Yeah, unaona blaza, si zamani mimi nilikuwa yani niko laf laf nini.
Sasa hivi pamba kali.
Masaa nini sikuwa nayo hivyo yani.
Sawa. Ndio mambo ya mifedha.
Mambo ya kwa hapo ni jibu tosha kwa watazamaji kuwa Uga Art Film ni kitu ambacho mimi siwezi nikakibeza. Kimenitoa sehemu, kimenisogeza sehemu mpaka sasa hivi. Yeah.
Tuna ratiba yoyote au tuna malengo yoyote ya kuja kushuti series tamthilia? Maana upepo huko huko sasa hivi.
Ya malengo yapo, lakini ukisema pia kuwa upepo upo huko, mimi naweza nikakataa, sababu watu ambao bado tunafanya hizi single movie bado tupo. Kwa upande wa YouTube mimi kama mimi siwezi nikasema kuwa na akaunti yangu sababu nipo chini ya Uga Art Film. Kwa mtu akitaka kutupata kwa upande huo utanipata kwenye upande wa Uga Art Film, I mean YouTube huko. Aingia pale, subscribe na usisahau kushare makazi yetu ambao ni makali sana, hatari.
Bana noma sana. Si mchongo tunaomaliza design hapo. Tulikuwa na director Mickey Daddy kutoka Uga Arts Film. Bwana ukapate muda uangalie Royal Tour bwana, ili ujifunze mambo mengine ya unyama wa kwenda kabisa. Bana shukrani za kipekee zikufikie wewe ambaye umeamua kuchukua muda wako na bando lako kututegea sisi sikio kisha kusubscribe YouTube channel yetu @KalungwaTV, lakini kupita pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter inaruhusiwa kwa sababu wewe ni miongoni mwa wadau wetu na tunakukubali. So ni ruksa kutuambia chochote kile ambacho unataka kusikia kutoka kwetu. Wapi unataka tufike? Uko wapi tukufikie? Tunakuja mpaka uko ulipo. Hii hapa, hii ni sauti ya bei elekezi. Haishuki haipandi. Niite kababa, ukiniita Chifu Mswati na kwa safi. Nyuma ya kamera yuko my man Kimoko. We Kimoko, unatisha sana. Haina noma mwanangu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.